Kwangu mimi nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu ukikompea vilabu vyote viwili ni vilabu ambavyo ukija kwenye madaraja wachezaji of course nafasi kubwa ataenda kwa Simba, lakini bado hatuamini sana kwenye majina ya wachezaji. Tunaamini zaidi kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja na namna ambavyo unaweza ukawa unatekeleza majukumu yako kwa usahihi. Nafikiri katika kitu ambacho Tabora anajivunia hadi hivi sasa ni kuwa na utatu ambao umekuwa ukifanya mabalaa makubwa. Unavyomtaja mchezaji kama Offen Chikola, Heritier Beneza Makambo pamoja na Yacouba Songne. Hao ni wachezaji ambao wamethibitisha kwamba sisi bado tunaweza tukawa tunacheza timu ndogo ambayo haijulikani, lakini bado tunaweza tukawa tunafanya kile ambacho mchezaji yote anapaswa kufanya. Na hiki ndo kitu pekee ambacho kocha anaweza akawa anajivunia. Yaani sidhani kama kuna kocha huwa anatamani kuona wachezaji wake muhimu wanapata majeraha ama wanakosekana. Hii ndo faida ambayo amekuwa nayo. Wamekuwa na kiwango bora, lakini uzuri wamekuwa na huo mwendelezo wa kiwango bora na bado wamekuwa wakipatikana kwenye kila mchezo. Kwa hiyo faida ambayo Tabora wanayo ni namna ambavyo wamekuwa na mkakati pale ambapo wanacheza na hivi vilabu vikubwa. Nafikiri ukija kwa Young Africans imepoteza mbele ya Tabora, sio? Amecheza dhidi ya Azam FC akapoteza kwa maana akatoa sare dhidi ya Singida Black Star, moja kati ya mechi ambayo ilichezwa saa 4 asubuhi, na ni kutokana na kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Tabora watahitaji kwenda kupata matokeo kwa sababu wanajua namna pekee ya kutangaza umma wa wanatabora, lakini pia wachezaji kama wachezaji, kitu gani ambacho wanakifanya ni katika kwenye hizi mechi kubwa, kwa sababu ndio mechi pekee ambazo zitakupa uwiano wa watu kutazama kwa wingi, lakini pia watu wanakufuatilia ubora wa mchezaji mmoja mmoja na historia yako, kipi ambacho umekifanya. Nafikiri hadi hivi sasa ukiwatafuta wachambuzi atakuwa anafuatilia kipi ambacho Makambo amekifanya, assist ngapi, ana magoli mangapi, mchango wake kiujumla, lakini namna gani ambavyo inacheza. Kwa hiyo ni faida ambayo unaipata pale ambapo unacheza na timu kama Simba ama Young Africans na zingine. Kwa hiyo faida ambayo Simba sasa anaweza akawa anaipata tayari ameona mbele ya Azam, mbele ya Young Africans, kwa hiyo anaweza akawa na sehemu ya kuanzia. Na ili kutoa taji unahitaji kushinda mechi zile ambazo unaweza zikawa zinakupa changamoto ya kushinda, kwa maana mechi zako ngumu ama vigogo ambao wanakupa upinzani, unapaswa kuwa wa kwanza pale ambapo unakutana nao. Unakuwaje wa kwanza? Ni namna ambavyo unaweza ukawa unafanya homework yako kulingana na mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye. Ni bora sehemu gani, ana madhaifu kiasi gani, namna gani ambavyo unaweza ukawa unacheza na kukabiliana naye ukapata kile ambacho unakihitaji, sio? Ndivyo ambavyo kocha yoyote huwa anafanya pale ambapo anamuelekea mpinzani wake. Ni ngumu ambavyo utacheza na timu kama ambayo ilikuwa inacheza na Young Africans leo ama Simba atakayocheza nayo Kilimanjaro. Ila hata ukiitafuta YouTube ni ngumu sana kupata historia yake kwamba ni timu ambayo inacheza kwenye engo ipi, yani ina aina gani ya mpira ambayo inautumia. Lakini tayari ameona kwa Tabora ni timu ambayo inacheza namna gani, lakini pia ili uweze kuwa kama timu ya kwanza unapaswa kukabiliana nao kwenye mazingira yake. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini ukija kwenye faida ya pili ambayo Simba anaipata ni namna ambavyo wachezaji wake wamekuwa na mwendelezo wa kumpa matokeo chanya. Unamtaja mchezaji kama Jean Charles Ahoua, amehusika kwenye mabao 11 hadi hivi sasa kwenye ligi. Kwa hiyo anakuonyesha ni moja kati ya wachezaji ambao wanajaribu kulitofautisha daraja na uwezo alionao na wachezaji wengine. Kwa maana mchezaji tunampima kwenye namna ambavyo anatoa mchango wake kwenye timu, sio? Inawezekana ukawa unacheza vizuri, unatimiza kila kitu vizuri cha mwalimu, lakini kama end product yako sio nzuri, bado watu watakuwa na shaka ndani yako, sio? Amecheza Elie Mpanzu mechi kadhaa ambazo amecheza, ni kama watu walikuwa tayari wamempa imani ya kwamba ni mchezaji mzuri, lakini doubt inakuja ni namna gani ambavyo anaweza akawa anatoa mchango wake ukaonekana kwenye namna ya kusapoti kile ambacho timu inakihitaji kwa maana matokeo. Kwa hiyo unakuja kwa mchezaji kama Leonel Ateba, nafikiri hadi hivi sasa amekuwa kwangu mimi nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu ukikompea vilabu vyote viwili ni vilabu ambavyo ukija kwenye madaraja wachezaji of course nafasi kubwa ataenda kwa Simba, lakini bado hatuamini sana kwenye majina ya wachezaji. Tunaamini zaidi kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja na namna ambavyo unaweza ukawa unatekeleza majukumu yako kwa usahihi. Nafikiri katika kitu ambacho Tabora anajivunia hadi hivi sasa Ni kuwa na utatu ambao umekuwa ukifanya mabaraa makubwa. Unavyomtaja mchezaji kama Offen Chikola, LT Ebeneza Makambo pamoja na Yacouba Songne. Hao ni wachezaji ambao wamethibitisha kwamba sisi bado tunaweza tukawa tunacheza timu ndogo ambayo haijulikani, lakini bado tunaweza tukawa tunafanya kile ambacho mchezaji yote anapaswa kufanya. Na hiki ndio kitu pekee ambacho kocha anaweza akawa anajivunia. Yaani sidhani kama kuna kocha huwa anatamani kuona wachezaji wake muhimu wanapata majeraha ama wanakosekana. Hii ndio faida ambayo wamekuwa nayo. Wamekuwa na kiwango bora, lakini uzuri wamekuwa na huo mwendelezo wa kiwango bora na bado wamekuwa wakipatikana kwenye kila mchezo. Kwa hiyo faida ambayo Tabora wanayo ni namna ambavyo wamekuwa na mkakati pale ambapo wanacheza na hivi vilabu vikubwa. Nafikiri ukija kwa Young Africans imepoteza mbele ya Tabora, sio? Amecheza dhidi ya Azam FC akapoteza kwa maana akatoa sare dhidi ya Singida Black Star, moja kati ya mechi ambayo ilichezwa saa 4 asubuhi, na ni kutokana na kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Tabora watahitaji kwenda kupata matokeo kwa sababu wanajua namna pekee ya kutangaza umma wa wanatabora, lakini pia wachezaji kama wachezaji, kitu gani ambacho wanakifanya ni katika kwenye hizi mechi kubwa, kwa sababu ndio mechi pekee ambazo zitakupa uwiano wa watu kutazama kwa wingi, lakini pia watu wanakufuatilia ubora wa mchezaji mmoja mmoja na historia yako, kipi ambacho umekifanya. Nafikiri hadi hivi sasa ukiwatafuta wachambuzi atakuwa anafuatilia kipi ambacho Makambo amekifanya, assist ngapi, ana magoli mangapi, mchango wake kiujumla, lakini namna gani ambavyo inacheza. Kwa hiyo ni faida ambayo unaipata pale ambapo unacheza na timu kama Simba ama Young Africans na zingine. Kwa hiyo faida ambayo Simba sasa anaweza akawa anaipata, tayari ameona mbele ya Azam, mbele ya Young Africans, kwa hiyo anaweza akawa na sehemu ya kuanzia. Na ili kutwaa taji unahitaji kushinda mechi zile ambazo zinaweza zikawa zinakupa changamoto ya kushinda, kwa maana mechi zako ngumu ama vigogo ambao wanakupa upinzani, unapaswa kuwa wa kwanza pale ambapo unakutana nao. Unakuwaje wa kwanza? Ni namna ambavyo unaweza ukawa unafanya homework yako kulingana na mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye. Ni bora sehemu gani, ana madhaifu kiasi gani, namna gani ambavyo unaweza ukawa unacheza na kukabiliana naye ukapata kile ambacho unakihitaji, sio? Ndivyo ambavyo kocha yoyote huwa anafanya pale ambapo anamuelekea mpinzani wake. Ni ngumu ambavyo utacheza na timu kama ambayo ilikuwa inacheza na Young Africans leo ama Simba atakayocheza nayo Kilimanjaro. Ila hata ukiitafuta YouTube ni ngumu sana kupata historia yake kwamba ni timu ambayo inacheza kwenye engo ipi, yani ina aina gani ya mpira ambayo inautumia. Lakini tayari ameona kwa Tabora ni timu ambayo inacheza namna gani, lakini pia ili uweze kuwa kama timu ya kwanza unapaswa kukabiliana nao kwenye mazingira yake. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini ukija kwenye faida ya pili ambayo Simba anaipata, ni namna ambavyo wachezaji wake wamekuwa na mwendelezo wa kumpa matokeo chanya. Unamtaja mchezaji kama Jean Charles Ahoua, amehusika kwenye mabao 11 hadi hivi sasa kwenye ligi. Kwa hiyo anakuonyesha ni moja kati ya wachezaji ambao wanajaribu kulitofautisha daraja na uwezo alionao na wachezaji wengine. Kwa maana mchezaji tunampima kwenye namna ambavyo anatoa mchango wake kwenye timu, sio? Inawezekana ukawa unacheza vizuri, unatimiza kila kitu vizuri cha mwalimu, lakini kama end product yako sio nzuri, bado watu watakuwa na shaka ndani yako, sio? Amecheza Elie Mpanzu mechi kadhaa ambazo amecheza, ni kama watu walikuwa tayari wamempa imani ya kwamba ni mchezaji mzuri, lakini doubt inakuja ni namna gani ambavyo anaweza akawa anatoa mchango wake ukaonekana kwenye namna ya kusapoti kile ambacho timu inakihitaji kwa maana matokeo. Kwa hiyo unakuja kwa mchezaji kama Leonel Ateba, nafikiri hadi hivi sasa amekuwa